This is the analyzing of the play which is called This Time Tomorrow, and my name is Jebisonpaul, and today we'll analyze this, and another time we analyze another. So okay, and let me before follow, I say thanks for you to open this video and listen me. So I say thanks, but I need you one thing, to subscribe in this channel JebisonpaulTv. But if you have already subscribed, it good. I say I bring to you only thanks for you. Okay, for this time tomorrow, I will make analyzing, and I will use two language, which is English and the Swahili language, not to make people to understand, people from Uganda, Tanzania, and the Tanzania, Uganda and Kenya, those are listening me. So it will be easy for them to understand while me to I using two language, which is Swahili and English. Oh, jina langu naitwa Jebisonpaul. Sasa leo tutakwenda kufanya uchambuzi wa tamthilia ya This Time Tomorrow. Yani This Time Tomorrow hii inamaanisha kwamba yani muda huu kwa kesho itakuwa ni aje. Ndio hivyo unaweza kaita. Title of the book is This Time Tomorrow. Mwandishi ni Ngugi wa Thiong'o, the author. Setting imetengenezwa Kenya katika Uhuru Market. Na mwaka ni 1970 na publisher ni Kenya Literature Bureau. Introduction. Before follow This Time Tomorrow is a play which shows the disappointment among the majority who are being humiliated and made to suffer. It also sees the weakness in the government that doesn't take decision and affect masses in their interest. This Time Tomorrow ni kitabu ambacho kinapata kuzungumzia swala zima la maisha na kuhusu serikali ambapo inafanya maamuzi ambayo yanawaathiri wananchi katika, yani wanafanya maamuzi ambayo yanawaathiri wananchi kwa maslahi yao wenyewe viongozi, yani serikali yenyewe. Hivi ndivyo tutakavyoanza kuviangalia katika kitabu hiki. Title of the book of this play, the title of this play is direct because it is imply and explain the disappointment made up by the new government to the majority who live in slums, and also the government decision on the clean the city campaign which demanded on the demolition of slums without clean statement, to which place the market will soon after the demolition. Because of this situation of Njago is asking herself a question, where will we go tonight? Where will it be this time tomorrow? Haya ni maswali ambayo alikuwa anajiuliza mtu mmoja ambaye ndio Njago, ambaye tutapata kumuona katika kitabu hiki, ambaye alikuwa anauliza maswali kwamba usiku tutaenda wapi na kesho tutakuwa wapi kwa muda huu, kesho tutakuwa wapi? Ni maswali ambayo alikuwa anajiuliza, na hiyo ni introduction ambayo tunapata kuiona. Sasa tuweze kufanya uchambuzi sasa katika masuala zima la style na technique alizotumia mwandishi katika kitabu hii. Point of view. Kwanza kabisa the writer ametumia nafsi ya kwanza na ya tatu katika kuonyesha point. Kwa mfano wake up tell you. Mfano wake up I tell you, amka nikwambie. Hapa ameweza kuonyesha nafsi ya kwanza. Nafsi ya tatu pia imeweza kuonekana pale ambapo aliweza kuexplain those words in brackets. Alimaanisha mfano kama the journalist resumed typing the stops. Hapa alikuwa anaonyesha nafsi ya tatu. Nyingine ni flashback style, ameweza kuonyesha matukio huku akirudisha rudisha nyuma. Hizi ni baadhi ya style ambazo wamepata kuziona. But ili kusudi tuweze kuendelea vizuri, ili uweze kuelewa fresh kabisa, tunatakiwa tuwajue kwanza wahusika, yani characterization. Wa kwanza ni Wanjiru. Wanjiru, she is a main character. Ni msichana, a daughter of Njago. Ni mtoto wa Njago. She is in love with Asinjo. She is a poor. Alikuwa ni maskini na alikuwa ni anampenda, ni mpenzi wa Asinjo. Asinjo na ni mtoto wa Njago. Wanjiru ni mtoto wa Njago. Njago ni binti Njago. Njago tunasema ni mama yake na Wanjiru, binti ambaye tumepata kumuona pale.
Ni mama anayefanya biashara za kuuza sabuni katika soko la Uhuru. Na ameingia kwenye masuala ya ndoa ndoa na anaishi maisha magumu kweli kutokana na kazi yake anauza sabuni. Basi hapa tu ili kusudi uweze kuelewa, mama yake na Wanjiru anaitwa Njago. Mama yake na Wanjiru anaitwa Njago. Na Wanjiru ni mpenzi wa Asinjo. Stranger, huyu ni mgeni, anasema he is insisting unity to the majority to protect against demolition of the slum. He was betrayed by his fellow like customer. Aliweza kufanyiwa usaliti na mteja wake, na alikuwa na uwezo na mwenye uwezo. Asinjo tunasema ni Wanjiru boyfriend, alikuwa ni mpenzi wa Wanjiru na ni kutoka katika kabila lingine. Alimshawishi Wanjiru aweze kuishi naye. Tinsmith, he makes water tins, anatengeneza mapanga na water tins na mapanga na majembe. He is also poor life, alikuwa na maisha magumu tena. Mwingine ni showmaker, huyu ni mjinga alafu ni maskini, na alikuwa ana mke mmoja na watoto watano. Alikuwa anapigania uhuru. Journalist, huyu ni mwandishi wa magazeti, alikuwa anatoa taarifa za kuhusu reporting about people's reaction due to the demolition of the slum. Editor, huyu ni mhariri, alikuwa anafanya kwenye kazi hiyo ya journalist, ambapo alikuwa anafanya kazi ya kuhariri magazeti yake. Police officer, he is in a government side, was sent by the government to implement the Clean City campaign. Alitumwa na serikali ziweze kukataza mikutano ile ambayo ilikuwa inafanyika kiani. Kuna Inspector Kiongo, he is also in the government side. He was a good life compared to slum dwellers. Hapa sasa tupate kuona kuna watu ambao wahusika wengine ambao ni wateja. Kuna mteja wa kwanza anasema he is against demolition of the slum. Alikuwa anaamini kwenye uganga na alikuwa ni mteja wa Njago. Maana yake alikuwa ameenda kununua sabuni. Njago kama tunavyojua ni mama yake na Wanjiru, alikuwa anauza sabuni katika Uhuru Market. Na mwingine mteja wa pili alikuwa ni mteja wa Njago pia, aliweza kumsaliti yule mgeni ambaye alikuja yule mgeni ambaye alikuwa ameingia, basi aliweza kudanganywa na huyu customer. Alikuwa anaamini tena huyu customer anaamini tena kwa masuala ya usafi. Kuna mteja wa tatu tena alikuwa ni kama mgeni hivi lakini sio mgeni. Alikuwa ni mgeni mteja wa tatu ambaye alikwenda kwa Njago. Cloud, kuna mtu anaitwa Cloud, majority in the slum, the group of people suffering and living poor life. Most of them are freedom fighters who fight for Kenyan freedom. Sasa katika kitabu hiki tuanza kupata figures of speech. Figures of speech, kuna smile. Kusema they shoot him dead like a dog. They hiding out like a cattle. This one snores like a pig. Asinjo has eyes like a stranger and such thick lips as big as a mountain. Kuna repetition ni marudio, kuna no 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 no, go, let me go, let me go, let me go. Hurry, hurry, hurry up, hurry up, run, run, run quickly. Police, police are coming. Our people, our people, our people. Kuna hyperbole ambao tunasema ni exaggeration. Mfano kama kuna and such thick lips as big as a mountain. Kuna personification, I don't like then the sun. It is also increases the smell in this place. Mwona kufananisha. Kuna themes, tuweze kuona themes sasa hapa kwenye masuala zima ya themes. Sasa kwenye masuala zima ya themes, main themes ni disappointment. In the play, majority are protests against the new government because it has disappointed them. Most of them, like a stranger Showmaker, fought for freedom and for their soil from the white settlers. And they were promised a good life, like being given goods in the house as well as the land.
That had been taken away by white settlers. But after independence, the new government of few blacks like Inspector Kiongo and disappointed majority, it has left by the majority to live with very poor life in the slum like Wanjiru, with the loss of hope, while minority is the new black government enjoy the fruits of the independence, like those who delivers Mercedes Benz in the long American car. Example of the stranger, but has who brought us a crowd is nothing, stranger nothing it has brought is as people who loves drinks, Mercedes Benz along the American car while we stay in the slum. Slums hizi ni nyumba ambazo zimejengwa kwa kutumia matope. Slums. Yaani hapa wanazungumzia kwamba wao maisha yao wanaishi kwenye nyumba za matope, lakini wengine wanaishi kwenye nyumba kali na wanaendesha gari za Kimarekani na Benz za Kimarekani na Mercedes Benz ile. Zingine dhamira ambazo tunapata kuzipata ni pamoja na position of women in the society. Position of women in the society ametumika katika njia tofauti tofauti. Mfano kama ametumika kama mtu dhaifu ambaye hawezi kupata haki ya kupata elimu kama mwanaume. Wanjiru, when her mother sent her brother to school and kept Wanjiru to work for her. Therefore, they also portrayed this gender discrimination. Pia nani huyu mwandishi ameweza kuwaonyesha wasichana kwenye swala zima la ubaguzi wa kijinsia. Wakabaki wanafanya kazi ndogo ndogo. Pia msichana ametumika kama mtu ambaye anaamini kwenye masuala zima ya ukabila, ambapo tunaona pale Asinjo ambaye alikuwa anampenda Wanjiru aliweza kumshawishi kutumia njia nyingi ambazo zilikuwa tofauti ili kusudi aweze kumkubalia. Kitu kingine unapata kukiona dhamira nyingine ni disunity of the people. Disunity of the people. In the play, most of the people in the majority were not united. Yes, the crowd is including the custom because of the disunity. Customer betrayed the stranger who insisted them to stand together and protest against the city council decision to demolish the houses. Example in page 48. Customer police, the police are coming. Customer said, the police, they are coming. Run, run, run quickly out of my way. Also, after portrayed lack of unity among majority by using jargon. Was that because of disunity, their houses were demolished. Example in page 59, Njago says, if only we had stood up against them, if only we could stand together. And another theme we get is tribalism. This is portrayed by Njago, who opposed Wanjiru to get Nyangu, Wanjiru to get married to a Sinjo man of the another tribe. As she tells Wanjiru with that a man of another tribe who can't be married with that man. Those are themes which we see in this novel, This Time Tomorrow. We were talking about tribalism, but let us see another which is poverty, ambapo utapata poverty ni umaskini. Umaskini tuweza kumuona hasa kwenye issue nzima ya umaskini. Tumepata kuona watu wengi wanaishi kwenye slums. Slums yani majumba ambayo hayana, yamejengwa kwa matope. Na Njago's house is made up of cardboard and nothing else time, and she also shares the floor as bed with Wanjiru. Love. Playwright also uses Wanjiru and Asinjo to play love. They are both in love. Although Njago, Wanjiru, Maasa. Mapenzi, dhamira nyingine ambayo tupata kuiona pale kuna Asinjo na Wanjiru wapo kwenye mapenzi, na mapenzi kati ya mama yake na Wanjiru ni makubwa sana. Haya yote tunazungumzia mapenzi. Na Njago to her husband who died forest when he was fighting for uhuru. Na mume wake wa Njago ambaye ni mama yake na Wanjiru alikufa kwenye swala zima la kupambana dhidi ya uhuru wa Kenya. Kuna betrayal ni theme pia ambayo unapata kuiona. Tunasema this portrayed by the customer who betrayed the stranger and ran away. Pale tunapata kuona ambapo Stranger alipokuwa anataka kuwasaidia watu, lakini customer mmoja akasema polisi yupo anakuja, kimbieni kimbieni, akapata kuwasaliti wakati walikuwa wanazungumzia issue moja ambao ilikuwa inaweka pamoja. Mfano kama upeji wa 50, pia Wanjiru aliweza kuzungumza, I am old enough to look after, I am going now, Asinjo is waiting for me, goodbye mother. Aliweza kumbetray Asinjo kwamba mama yake anamsubiria. Kitu kingine tulipata kuona ni ignorance, ambacho ni ujinga. This portrayed by the character like Tethmis, who doesn't know age even the time when he did come to the city. Showmaker is also ignorant because he doesn't know his age. Also the crowds like customer believe that the stranger working magic and that magic will save them. Conflict is mambo ambayo tupata kuona kuhusu ugomvi ni ugomvi kati ya Njago na Asinjo kwenye swala zima la kuwa alikuwa anataka kuolewa yeye kwa sababu ya kabila, basi inakuwa ngumu. Kuna maswala zima conflict between the majority and the government. Kuna conflict between majority and the government na vitu vingine tutapata kuviona ambavyo ndivyo hivyo. Basi hiyo ilikuwa ni dhamira ambazo tulikuwa tunapata kuziona katika kitabu cha This Time Tomorrow ambayo ni tamthilia au tunasema play. Mimi jina langu naitwa Jebisonpaul, ndiye ambaye nilikuwa nikizungumza hapa na nikifanya uchambuzi wa kitabu kizima. Sina la ziada. Jina langu naitwa Jebisonpaul. Kikubwa naomba uweze kusubscribe ili kila kitu kiweze kwenda free.